Habari mwanafamilia ya Kuku Chapchap, karibu tena kwenye somo letu lingine la mambo 6 ya kufanya kuku wako watage vizuri. 1. Hakikisha chakula cha kuku wako kina mchanganyiko sahihi wa vitu vitano, nikimaanisha 1. Madini. Kazi ya madini ambayo ni calcium ni kuimarisha mifupa, mfumo mzima wa fahamu, uzazi, kutengeneza ganda la nje la yai na kulifanya ganda la yai kuwa gumu. Vyanzo vya calcium katika chakula cha kuku ni pamoja na chokaa, mifupa, Dcp na vingine vingi. 2. Wanga. Kazi mojawapo ya wanga ni kutia nguvu mwili, na bila kusahau vyanzo vya wanga katika kukamilisha chakula cha kuku ni pamoja na pumba za mahindi, ngano au mtama. 3. Mafuta. Kazi kubwa ya mafuta katika kukamilisha chakula cha kuku ni kutia nguvu pamoja na joto mwilini. Vyanzo vya mafuta ni kama mashudu ya alizeti, pamba au karanga. 4. Protini. Kazi ya protini katika mwili wa kuku ni kujenga na kukarabati mwili, na vyanzo vyake ni pamoja na damu iliyokaushwa, unga wa soya, mchwe pamoja na dagaa na vingine vingi. 5. Vitamins. Kazi kubwa ya vitamins ni kulinda mwili dhidi ya magonjwa kama vile kuvimba macho na mengineyo. Vyanzo vikuu vya vitamins ni pamoja na majani ya mipapai, mchicha, Chinese pamoja na cabbage. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja mambo 6 ya kufanya kuku wako watage vizuri. Namba 2, wapatie masaa 16 ya mwanga. Wawashie taa saa 12 jioni au pale giza linapoanza kuingia na kuazimia saa 4 usiku. Hii ni kufanya yatimie yale masaa 16 ya mwanga. Mwanga husisimua pituitary gland kwenye kuku ili kuchochea uzalishaji mwingi wa mayai. Mtiririko mzuri wa utagaji wa kuku huhitaji masaa 16 tu. Kwa mfano, kuna baadhi ya majira ya mwanga ambapo jua huwahi kuzama na kuchelewa kuchomoza, hivyo husababisha masaa ya mwanga kuwa machache kwa siku hiyo. Huathiri uzalishaji wa mayai kwa asilimia kubwa. Ndiyo sababu ya kuku wengi kuruka siku moja au mbili za utagaji kila siku. Suluhisho la tatizo la kupungua kwa masaa ya mwanga. Unaweza kuwawekea taa za umeme, yani artificial light, ndani ya banda lao na uziwashe baada ya giza tu kuingia kwa masaa 2 hadi 3. Hii itaongeza utagaji wa kuku wako kwa asilimia 20 hadi 35. Hii inaonyesha ni jinsi gani mwanga ni muhimu sana kwa kuku watagaji. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai, layers pamoja na kuku chotara, yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. 3. Hakikisha banda lako ni safi muda wote ili kusiwe na vijidudu kama utitiri, chawa, viroboto, maana wadudu hawa huwasumbua sana kuku, huwafanya wapunguze kutaga kwa asilimia kubwa, maana huwanyonya damu. Hivyo huwa unasafisha banda lako kwa kutumia disinfectant ili kuua vimelea vyovyote bandani. 4. Wapatie maji safi na salama na ya kutosha, bila kusahau huwa unasafisha vyombo vya maji kila siku na sabuni ili kuzuia magonjwa nyemelezi yatokanayo na uchafu. Namba 5. Wachunguze mara kwa mara kama wana dalili za kuumwa na endapo kama dalili zipo watibu haraka iwezekanavyo. Namba 6. Wawe na sehemu za kubembea pamoja na sehemu za kupumzikia, unaweza kuita vichanja, kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Angalizo: wakati mwingine inadhaniwa kuwa jogoo anaweza kufanya tetea atage mayai mengi. Hakuna kitu kama hicho. Kazi ya jogoo ni moja tu, kurutubisha yai, kutotolewa na kuwa na mbegu ndani yake. Kama kuku wako anataga mayai machache, ukaona muongezee jogoo, my dear, hatataga kabisa, maana majogoo yatakuwa ni mengi na yatakuwa yakimgombania tetea na watapata stress. Kwa kumalizia tu, hii ni kwa ajili ya wafugaji au kikundi chochote kinachojihusisha na ufugaji wa kuku au kinatarajiwa kuingia katika swala zima la ufugaji wa kuku na wanahitaji uangalizi wa mradi wao, yani farm management. Pia tunatoa huduma hiyo kwa gharama nafuu tu. Tupigie sasa hivi kwa namba unazoziona hapo chini kupata huduma hii.
Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.